Hapa kuja, kuja, kuja mama.
Check one.
1, 2, 3. Habari zenu?
Babarokae.
Bwana asifiwe.
Maqaan Abbaa Yesuus Kiristoos ulfaatu.
Bwana asifiwe tena.
Ammallee ulfaatu.
Hallelujah. How many of you are think so are happy?
Isan nama gamii gammachuu qaban tokko.
I think so. All of you, you are happy. I think so.
Ani waan asee sanii cuftii gammad qabdan si'a.
We thank God.
Guddoo galata Waaqa galchina.
Mee harka keenya dhoofnee Waaqayyoo galateeffannaa marroo guyyaa har'aatiif.
Makofi tushukuru Mungu wetu.
I am very glad to participate in this program today with you.
An guddoo gammachuu qaba. Akka waldeennatan isan waliin qoodadhu.
I'm very happy all the time.
Guddoo gammad qaba. Gocufin gammadaa.
We love mamas.
Guddoo hawwan jaalannaa.
We thank God.
Guddoo galata Waaqa galchina.
Hallelujah.
Ameen.
Welcome all of you.
Saniin cuf dhiyaadha.
My name is Reverend Tessa.
Maqaan isaa Reverend Tessa.
I am missionary here with my wife.
Inni missionary. Isaaf uwwittiin isaallee missionary.
I think my wife, her health is not well.
Isiin xiqqoo tokko dassan dhageettu.
For 1 week we were in Nairobi
Aga torbaan tokko warri Nairobi jira.
because of her health.
Marroo fayyin isiitii fi nafisiitii fi.
We come back, I think so, on April 1 to come back to Marsabit.
Taaree tokko ji'a afurii warri Marsabeetii gaddacha'e.
She still now she is at home.
Isiin amtallee qabuun jirti.
Guddoo isin jaalatti isiini.
Anatupenda sana.
Mee namni haadha manaa tiyya beektan namaa gam namni haadha manaa tiyya beektan.
Bibi yake. Wangapi wanajua mke wake?
Guddoo fulaa kana sila guddoo dhugaanuu gara keessan dhufiisaa fi guddoo dheebuu qabdi.
Dada Aina Anasema yeye anatupenda sana na ako na kiu ya kushiriki nasi lakini asikii vizuri mwilini mwake.
Ammoo marroo nafisii dansaan taaneef keessisi.
Lakini kwa vile hajihisi vizuri ndani ya mwili wake,
Achi teettee Waaqa isinii kadhachuu jirti.
ako pale akituombea bado.
Naga isinii ergiteerti.
Amewasalimia sana.
Naga isin irraa fudhadhaa.
Mpokee salamu zake.
Naga isin irraa fudhadhaa.
Mpokee salamu zake.
Akkasuma Waaqallee kadhadhaafi.
Basi pia na mkumbuke kwa maombi yenu.
Waaqi mee Waaqi si haa fayyisu jedhaani dubbadhaame.
Sisi wote tunyoshe mkono yetu huko na tuseme tunene uponyaji juu yake. Mungu amponye katika jina la Yesu.
Ameen. Waaqi nuu dhagaya.
Na Mungu wetu atasikia.
Haleluuyaa.
Amen.
Ameen ameen.
Amen.
Maqaa Waaqaa guddatu.
Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Kadhaa gabaabduu kadhannee gara dubbii hadhaa deemnaa gabaabinnumaan.
Tutaomba kwa kifupi na tuende kwa neno.
Let us pray together. Waa kadhannaa. Haleluuyaa. Ee abboo Waaqa, Waaqa guddayyaa, Waaqa Abrahaamuu, Waaqa Yisaaqoo, Waaqa Yaaqooboo, Waaqa jiraataa bara baraa, ulfaataa bara baraa, Waaqa guddaa, Waaqa wasiin wan tokko siin hin qixxoofne, ka ishimaan siin male, guddinni siin male, galanni siin male, ishimaan siin male, marroo guyyaa hadhaatiif galanni ulfinni siif haa ta'u. Maqaan kee oli haa aanu. We glorify your name. We honor you. You are everlasting God. You are mighty God. You are omnipotent. You are omnipresent. You are mighty God. Now be with us. We are in front of you, all of us. We are a sinner. We are a sinner. You are a mighty God. You have a power. Tell us through your mighty word. Tell us, advise us, teach us through mighty word. I pray in mighty name of Jesus. Hallelujah, amen. Galata galchinaa harka dhoofne ammallee.
Atushukuru Mungu wetu.
Amen, amen, amen. Guyyaan tuni, this time is the precious time for all of us.
Giseen tuni gisee mal tokko nuu Gisee nuu cufaa malte.
Very precious time. Just use your time properly. Use your time, mama.
Keessanii akka maleen hojjedhaanii.
Listen the word of God.
Duub dubbii Waaqatti akkan jedha.
No, listen the word of God.
Dubbii Waaqatti akkan jedha.
Stable and sit down and listen the word of God.
Duub taa'ii qaftamii dubbii Waaqa caqasii.
God give deliverance for you through his mighty word.
Waaqi duuba karaa maleen dubbii ofii qajeeltu nuu kenna.
Hallelujah.
Ameen.
Amen, amen.
Amen.
I feel God's presence here today.
Ani duuba akka Waaqi argama Waaqaa Waaqni nu jidduuteen jira Waaqi armatti argamaa jedhama.
Amen, amen, amen.
Ani dhagaa of keessatti dhagaa.
How many of you feel the presence of God here?
Isan nama gamitti akka Waaqni waliin arma kan jiru dhagaa.
Ashi, ishi. Nama hagamtu humna Waaqaa asi keessa dhaga'u jira.
Wangapi kati yetu wanahisi uwepo wa Mungu katikati yetu?
Humna Waaqaa, hunni Waaqaa as keessa jira.
Uwepo wa Mungu uko kati yetu.
Nu guddoo kadhanna fulaa kanatti Waaqa kadhanna guyyaa Wednesday guyyaa cufa.
Anasema yeye ni baadhi ya wale ambao kila siku ya Jumatano wanakuja kupiga magoti na kuomba katika nyumba hili.
Irree Waaqaa as jirti.
Anasema wameona uwepo wa Mungu na hata sasa yuko.
Argamisi Waaqaa as jira.
Kuonekana kwa Mungu, Mungu anaonekana hapa.
Mee ameen jedhame.
Amen.
Haleluuyaa, ameen jedhame.
Amen.
Fayyitee galta fulaa kana waan namni dhufte fayyitee galta.
Wewe ambao hujihisi vizuri mwilini mwako utatoka hapa na uponyaji.
Eebbifamtee galta.
Utabarikiwa.
Eebbifamtee galta akkanaan hin galtu.
Utabarikiwa.
Mee ani harka akkan hooqame, akkan hooqame, ani jedhi mee.
Inua mkono yako juu na useme
Ani jedhi mee. Ani jedhame.
mimi sitatoka hapa tupu.
Duwwaan galu jedhame. Ameen.
Yeah.
Duwwaan galtu.
Hatutatoka hapa tupu.
Tell to you neighbor, to neighbor. Duwwaan galtu.
Hebu umgeukie yule anakaa na wewe na umwambie hautatoka hapa tupu.
Ameen, ameen. Waaqi jecha sii qaba.
Na Mungu ako na neno ananena kuhusu kwetu.
Gara dubbii guyyaa har'aa deemna.
Tukiangalia
Before I proceed to the today's topic, odoo gara dubbii har'aan deemin hin dura qara fiixee,
kabla yeye aende kwa neno yake, neno la Mungu la leo.
I want to see the status of woman before God. I want to see the status of woman or position of woman.
Oh.
Fulaa dubartii Waaqa duratti maal fakkaatti? Warri uwwaa Waaqa duratti maal fakkaata waan jedhu. Did you understand now?
Anasema angetaka tuangazie na tuone mbele ya Mungu wa mama ama wanawake wako na nafasi gani katika neno la Mungu.
Waan sun laallaa jechuudha.
Anasema tungetaka kwa utangulizi tu tuangalie hayo.
Waan amma kitaaba beektaa uumama boqota tokko irratti qajeeltuu 27 irra waan dubbii Waaqaa waan jettu.
Na tunapoangalia kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27, neno la Mungu linasema hivi:
Abboo Waaqi nama uume jedha.
Mungu Baba aliumba mwanadamu,
Innillee dammoo uwwaadhaaf nama uwwaatiif nama dhiiraa uume jedha dubbii Waaqaa.
na alipoumba mwanadamu aliumba mke na mume. Aliumba mwanaume na mwanamke.
God created woman and the man.
Wake na mume na uwafirau.
Nama uwwaaf uwwaa uume jechaadha Waaqi abboon.
Yeah.
Kanaafuu namni kun dubartiiniif namni uwwaaniif namni dhiiraa Waaqa duratti maal fakkaata yoo jenne, Waaqa duratti they are equal.
Duuba, oh sorry, na anasema tunapoangalia ni kweli tulikuwa tumeelezwa na neno la Mungu la kwamba Mungu aliumba wanadamu na akaumba mwanamke na mwanamke. Mwanamke na mwanamume.
Waaqa duratti nu dhiirrillee haa ta'u, uwwaallee haa ta'u, dhiirallee haa ta'u qixa jechaadha. Equal.
Na hapo inamaanisha ya kwamba ama inatuonyesha ya kwamba mwanamke na mwanamume ni sawasawana mbele ya Mungu.
Before God we are equal.
Sisi tunatoshana, tuko sawasawa, hakuna yule ako juu sana, tuko sawasawa mbele ya Mungu.
In the light of God,
Kwa mawazo, kimawazo ama kwa mpangilio ya Mungu,
man and the woman are equal.
kwa mpangilio ya Mungu mwanamke na mwanamume ni wanatoshana, ni sawasawa.
Wanni garagara nu baase maal inni yoo jettan ammoo wanni gargar nu baase
Lakini yale ambayo yanatenganisha sasa, yanatofautisha mwanamke na mwanamume
haala nafa keenyaa kana jechuudha.
ni jinsia yetu, jinsi tulivyoumbwa. Kuna kidogo tofauti vile mwanaume ameumbwa na vile mwanamke ameumbwa.
Suniin garaagarummaa qabna malee
Hiyo tu ndio inatofautisha sasa mwanamke na mwanaume, lakini mbele ya Mungu tuko sawa.
Waaqa duratti nu qixa, Waaqa duratti qixa jechuudha.
Mwanamke mbele ya Mungu tuko sawa sawa.
Let us, I want to see Psalms 179,
Tunapoangalia Zaburi,
kitaaba faaruu 139 qajeeltuu 14 akkana dubbii Waaqaa.
tunapoangalia kitabu cha Zaburi mlango wa 139 mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi.
Daawit akkana jedha.
Daudi anasema hivi.
Daawit akkana jedha.
Daudi anasema hivi.
Fulaa suniitti dubbii Waaqaa kana.
Neno la Mungu linasema hivi hapo.
Afaan Kiingerezaatiin isin dubbisa.
Psalms 139:14.
Afaan Kiingerezaatiin isin dubbisa, baay'ee dansaadha afaan Kiingerezaatiin isin ammoo hin hubattan.
Yeye atatusomea hapo kifungu hicho kwa Kizungu.
Akkana jetti. I praise you.
Sema hivi.
I praise you.
Faaruu 139 number 14. Ati dubbata takkaa hin eeddachi dubbatta sawa. I praise you because I am fearfully, I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Dubbisiif mee.
Waan si sodaataniifi atini ani si faarsa. Wanti atin taatu cufti waamama.
Cufti waamamaa.
Kanami waan isii hin beekne. Waan kan cuf anini akka dansa beeka.
Hallelujah, amen. I praise you and si galateeffadha because I am fearfully and wonderfully made.
Daudi anasema, ananena akisema, mimi nakushukuru kwa sababu umeniumba kwa mfano yako.
Waaqi waamamaa godhee si uumeera. Waamamaa godhee si uumeera.
Kati ya miujiza ambao Mungu ametenda, moja ni uumbaji ya wanadamu.
Mee ila kee ilaali. Mee ila kee ilaali.
Angalia macho yako.
Mee qaama kee ilaali.
Angalia, angalia kila sehemu.
Mee waan cufa laali. Waan nafa kee irra jira mara laali.
Angalia kila sehemu ya mwili wako.
Waaqi waamamaa godhee si uumeera.
Mungu alitenda maajabu alipotuumba.
Haleluuyaa, ameen.
Yes.
Haleluuyaa, ameen.
Amen.
Maqaan Waaqaa guddatu. Uumaa Waaqaati. Isin uumaa Waaqaati. Isin Waaqatu isin uume.
Nyinyi ni kazi ya mikono ya Mungu.
Uumaa Waaqaati.
Sisi ni kazi ya mikono.
Kanaaf Waaqaan gammadaa.
Kwa hivyo
Kanaaf Waaqaan gammadaa.
tunafaa kufurahia Mungu.
Waaqni ammoo maaliif nu uume? Ilma namaa Waaqi maaliif uume? Why God created human being? I'm going to.
Lakini kwa nini basi huyu Mungu ametuumba sisi wanadamu?
Why we create? Why God create human being?
Kwa nini Mungu aliwaumba wanadamu?
Maaliif nu uume Waaqi abbooni?
Kwa nini Mungu alituumba sisi wanadamu?
Abboo Waaqa waliin tokkummaa akka qabaannuuf
Alituumba ili tukuwe na uhusiano na yeye.
hujii Waaqi nutti kenne, hujii Waaqi nu kenne.
Alitupatia kazi, jukumu.
Akka hojjennuuf Waaqi nu uume.
Mungu alituumba kwanza ili tukuwe na uhusiano na yeye.
Akka Waaqaa hojjettuuf Waaqi si uume.
Ya pili ametuumba ili tufanye kazi ambayo ametupatia.
Ka Waaqaa hojjetu paastaa callaaniti.
Yule anatumikia Mungu si pastor peke yake,
Maamaa tana callaaniti.
sio mimi peke yangu.
Ati cuftinu Waaqaa hojjatta.
Sisi wote tunatumikia Mungu.
Hujii Waaqaa hojjatta.
Tunafanya kazi ya Mungu.
Haleluuyaa.
Amen.
Haleluuyaa.
Amen.
Maqaa Waaqaa guddatu.
Amen.
Waaqi sin tuffatu.
Mungu aweze akakupuuza.
Waaqi sin tuffatu. Waaqi ati nadhiin siin hin jedhu.
Mungu hawezi sema wewe ni mwanamke tu.
Ati nadhiin siin hin jedhu.
Asemi wewe ni mwanamke tu.
Ati uwwa siin hin jedhu.
Asemi wewe ni mke tu.
Ati hin beektu siin hin jedhu.
Asemi wewe hujui.
Waaqini akka isaa hojjettuuf si uume Waaqi.
Mungu ametuumba ili tumtumikie.
Mee Waaqi akka isaa hojjedhuuf na uume jedhamee dubbadha.
Tuinue mkono yetu juu tuseme Mungu ameniumba kumtumikia.
Haleluuyaa.
Yes.
Hujii harka Waaqaati Waaqa si hojjete.
Sisi ni kazi ya mkono ya Mungu na tumeumbwa kutumikia Mungu.
Harka dhaa galateeffadhaa, mee Waaqa keessan galateeffadhaa. Waaqa si uume nama Reendillaa ta'i, ka Booranaa ta'i, ka Gabraa ta'i, ka Burjii ta'i, ka Saakuyyee ta'i, ka maalii ta'i, Waaqa si uume.
Hata tuwe tumetoka kwa ile kabila ametaja, hata zingine ambazo hazijatajwa, ama jinsia gani, tunafaa kujua ni Mungu ametuumba.
Haleluuyaa. Ameen, ameen.
Yes.
Mee namni gammadan namaa gam, mee namni gammadan namaa gam.
Wangapi wako na furaha?
Haleluuyaa, ameen. Waa keenya galateeffadha harka dhaati, waa keenya galateeffadha, ameen.
Haya, tupige makofi tushukuru Mungu wetu.
Waan Waaqi si uumeef galateeffadhu. Waan Waaqi si uumeef galateeffadhu.
Shukuru Mungu kwa sababu ya uumbaji wako. Mungu ako na ufanyie Mungu kazi.
Waaqa hojjedhu, Waaqa hojjedhu, Waaqa hojjedhu.
Fanyia Mungu kazi.
Gara dubbii mataa addaa yoo deemnu,
Na tukiangalia neno letu la leo,
my topic is godly woman. Godly woman.
yeye ya
My topic is godly woman.
kichwa cha maneno ambayo anataka kushiriki nasi ni mwanamke mcha Mungu. Anataka kutunenea kuhusu mwanamke mcha Mungu.
Godly woman. Today we want to see godly woman.
Yeah.
Afaan Booranaatiin uwwaa aabboo Waaqa sodaattu.
Mwanamke ambaye anamwogopa Mungu, mwanamke anayemtumikia Mungu.
Ta Waaqa sodaattu. Very serious, very serious topic this one. Very serious. Very serious topic.
Anasema yeah.
Pastor, very serious.
Mata dureetu mata duree akkanuma lallaaftu tokkooniti waan jajjabdu waliin laalla aawwan waaq sodaattu ta waaqaa hojjetu.
Very serious. It is different topic. Mama one cannot get it. Very, I afraid when I prepared myself on this topic. I'm very afraid because of this it is a winsome word of God.
Anguddoo sodaadhee gaaf waan kan qopheesse. Warri nu dur yaa'u mata duree kan kenneef waan aawwan waaq sodaattu irra nu barsiisii jedhanii itti kennan. Inni waan gaaf waan kan qopheeffatu guddoo olladheedha.
Wanni kun waan jajjabdu jedhu, waan akkanumaatiin waan lallaaftu tokkooniti jedhu.
Ani Waaqa sodaadhaa laata jedhee Waaqa sodaadhe. Ani Waaqa sodaadhaa laata jedhee na dhagame. Ani Waaqa sodaadhaa laata.
Yeye mwenyewe wakati alikuwa amepatiwa topic hii kufunza kuhusu godly woman, alijiuliza yeye mwenyewe, na mimi mwenyewe ninamwogopa huyu Mungu?
Sodaan Waaqaa na keessa jiraa laata?
Is the fear of God inside me? Alijiuliza yeye, akaogopa.
I afraid it. Dhuguma isiniin jedha bara. Haadha manaa kiyyaan jilbee yoo as dhufu naa kadhadhu jedhee gad dhufe.
Wakati alikuwa anakuja pande hii kueneza hili neno, kushiriki nasi hili neno, alimwambia mke wake, wewe piga magoti uniombee.
Yoo dadhabdellee
Akamwambia hata kama mwili wako uko na kidogo usikii vizuri, mimi bado nahitaji maombi yake.
kadhaatee fedhaa naa kadhadhu jedheen.
Alimwambia mke wake, niombee tu, hata kama umechoka, hata kama usikii vizuri.
Yaa naa kadhattee gara keessan na ergite. Yaa naa kadhatte.
Na akamwombea na akamtuma.
Amen.
Yes.
It is very awesome word of God. Nam sodaachifte.
Anasema hili neno ni neno ambalo linafaa sana na linaogofya.
How many of you it's with me? Nama gamtu na waliin jira mee na dhagaartanii?
Wangapi wako na yeye ama wanaelewa?
Na dhagaa. Diqqo daqiiqaa diqqo. Oh, maybe 25 minutes.
Anasema atachukua muda mrefu.
Osati. Na dhagaa akka tasaa. Don't go there in the there. Hin bayina olii gadi illee maama. Please pole pole pole.
Anasema tusiwe tunazunguka, tusiwe tunapita hapa na pale, tutulie, tukae, tusikize,
Hin bayina. It is kidogo time. Settle down. Cadhisaa taa'a. Dubbii Waaqa tana dhagaa, Waaqa isin kadhadha.
tutulie, tuketi, tusikize neno la Mungu na yeye atatuombea.
Waaqni isin haa eebbisu.
Mungu awabariki.
Godly woman.
Mwanamke mcha Mungu.
Godly woman in the Old Testament is the word is rendered godly in Psalms. Dubbiin tuni kitaaba kakuu duraa yookiin waldhaqiisa duraa keessatti kitaaba faaruu keessatti tuqamteerti. Kitaaba faaruu keessatti tuqamteerti.
Anasema katika Agano la Kale, katika Agano la Kale neno hili kuhusu mcha Mungu limeandikwa katika kitabu cha Zaburi.
Godly jechi jedhu kun kitaaba faaruu 32:6 mallaalu 32:6 ilaal.
Tunapoangalia kitabu cha Zaburi 32:6,
Godly. A godly wanni jedhu, not godly woman, godly jechi jedhu sun achi keessatti it is mentioned there.
neno mcha Mungu limetajwa pale.
Isin laaluu hin dandeettanii.
Mnaweza tangaza na uangalie.
Sometimes in both Old Testament and the New Testament, paraphrase is employed of God. Yeroo tokko tokko jechi kun ammoo beekta kakuu kitaaba wallaqiisa duraatii wallaqiisa haarawaa keessattillee jechi kuni jecha Waaqaa bakka bu'aa, jecha Waaqaa, waan Waaqaa waan dubbataati. Waan Waaqaa waan dubbataati.
Ya, wakati mwingine katika Agano Jipya na hata Agano la Kale neno hili ama neno la Mungu linatunenea tu.
That it tells about God. Waan Waaqaa dubbata. Waan Waaqaa dubbata, rakkoo hin jiru. Waan Waaqaa dubbata. Ishi ishi ishi.
It's like he has prepared in English.
Wa kanaafuu it refer to God, employ to God this word.
Neno waan dubbiin tunini duuba waa Waaqa dubbatisaa gari taayyuu ammoo waan soda Waaqa nam soda Waaqa suni waan kitaaba dullacha keessa xaafanii kitaaba faaruu soddomii
Lama.
139:14 ammoo waan hojja garii waan dubbiin Waaqaa kitaaba dullachaaf aarisallee keessa waliin galtiidha.
Literary this translated to a woman who fear God.
Wanni kun wanni isin nu garsiiftu niitii beekta yookaan namu waha Waaq sodaatu.
This paraphrase is widely used in Ethiopian Orthodox, Protestant, and the Catholic community.
Duub dubbiin tunini taa dubba namu waha Waaq sodaatet kunini kitaaba gara Itoophiyaa sun Ortodoksii kanisa Ortodoksii illee keessatti hin dubbamti. Protestansii illee waan kaniin haasofti kan isaan Kaatolikii illee naasaa.
Jechi kun kallattiidhumaan kan hiikamu yookiin uwwaa yookiin nadhiin aabboo Waaqa sodaattu jecha jedhu jechaadha. Niitii aabboo Waaqa sodaattu ka jedhu jechaadha.
Kilatini inamaanisha godly woman, inamaanisha ni mwanamke ambaye anaogopa Mungu, ako na ile hofu ya Mungu ndani yake.
Niitii Waaqa sodaattu, uwwaa Waaqa sodaattu.
Yule mwanamke ambaye ako na hofu ya Mungu ndani yake.
Yoo mee warra Kaatolikii keessa laaltan, warra Kaatolikii keessa yoo laaltan, nadhiin beekta, uwwaan beekta, namni Waaqa sodaa Waaqaa qaba. Sodaa Waaqaa qaba. When we have seen Catholic, in Catholic Church the woman
Yeah.
Sodaa Waaqaa qaban, sodaa Waaqaan hin jira isaan keessa. Waan kana hin fayyadaman jechuudha. Hin fayyadaman Waaqa kana. Waan kana itti fayyadamanii jechuudha. Waan kana hin tummi'anii waan kana isaan keessatti argina.
Anasema Kikatoliki haya yanaonekana sana, mwanamke ambaye anaishi na hofu ya Mungu inaonyeshwa.
Wanni kun wanna kana argina jechuudha. Waan akkana Itoophiyaa yookiin Ortodoksii Itoophiyaa keessatti illee yookiin warra Kaatolikii keessatti illee warra Pirootestaantii keessatti illee uwwaa Waaqa sodaatu jecha jedhu kana warrini waan kana beektaa in beekan jechuudha.
Mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye ako na woga wa Mungu katika kanisa ya Orthodox Ethiopia, Protestants hapa Kenya, hata kanisa ya Katoliki, kila mahali inajulikana, ni kitu ambacho kinajulikana.
In a biblical context,
Tukiangalia
this fair yookiin akka kitaaba qulqulluu yookiin naannawa kitaaba qulqulluu keessa laallutti
Tunapoangalia katika kitabu takatifu,
wanni kun maal inni yoo jennee laallee gadi fagoo nama gadi fageessee Waaqa sodaatu jechaadha. Nama gadi fageessee Waaqa sodaatu. Akka malee Waaqa nama sodaatu.
Inamaanisha ya kwamba ni mtu ambaye ako na ile fear of God deeply.
Nama Waaqa sodaatu.
Ni mtu ambaye ako na ile hofu ya Mungu, anamwogopa Mungu, lakini mizizi hiyo ya fear ya Mungu iko chini kabisa, iko ndani.
Sodaa Waaqaa ka qabu jecha.
Yaani anamwogopa Mungu, anamwogopa tu sana Mungu.
Akka malee nama Waaqa sodaatu jechaadha. Godly woman means, godly woman jechuun a woman who lives according to spiritual or religious values.
Mwanamke mcha Mungu maana yake ni yule ambaye anaishi kulingana na
Dubartii Waaqa sodaattu yoo jennu maal jechuudha? Dubartii akka dubbii Waaqaa jiraattu.
mwanamke mcha Mungu ni yule mwanamke ambaye anaishi kulingana na neno la Mungu,
Akka aadaa Waaqaatti ka jiraattu.
yule ambaye anaishi kulingana na sheria za Mungu,
Wanni aadaa Waaqaa as keessaa baate.
amri za Mungu ziko pale.
How many of you do you have Bible? Please show me. How many of you do you have Bible? Namni Bible harkaa qabdan?
Wangapi wako na Bible yao? Wamebeleta Biblia.
How many of you do you have Bible?
Wangapi wako na Biblia?
Namni Biblia harkaa qabdan mee namaa kam? Namni Biblia harkaa qabdan?
Wangapi wetu wako na Biblia?
It is only a few mamas.
Ni wachache wa mama kati ya wamama wale wako na Biblia ni wachache.
Why? Why? This is, I think so, our what? Our values is here. Our religious value is found in this Bible. Wanni keenya aadaan teenya as keessa jirti. Aadaan teenya ta hafuuraa, wanni hafuuraa, wanni dubbii Waaqaa ta ittiin jiraannu as keessa jirti.
Sheria zetu na amri ambazo tunafaa kufuata inaandikwa katika neno la Mungu.
Ameen, ameen.
Yes.
Mee namni Baayibiloo harkaa qabdan, namni Baayibiloo dhugeeffattan nama kam?
Wale ambao wako na Biblia.
Baayibiloo dhugeeffattan moo aadaa dhugeeffattan natti himame. Mee namni Baayibiloo dhugeeffanna namni jedhu namaa kam?
Haya,
Namaa kam?
haya, sasa wale wako na Biblia, ngoja kidogo kwanza muelewe.
Oh, akka tasaa dubbe.
Kwanza muelewe.
Namni Baayibiloo dhugeeffattan mee namaa kam?
Angalia, sisi tuko na Biblia ndio, si ndio?
Moo aadaa dhugeeffanna?
Tunaamini hii Biblia ama zile sheria na amri ambazo zimeandikwa ndani yake?
Namaa kam? How many of you?
Wale wanaamini Biblia wainue mkono yao.
Ati kan Yesooti moo ka aadaati?
Wewe ni wa Yesu ama wewe ni wa sheria?
Ati kan Yesooti moo ka aadaati?
Wewe ni wa Yesu ama wewe ni wa sheria?
Aadaan teennallee dansaa hin fudhanna. Aadaa dansaallee fudhanna.
Anasema hata kwetu kuna zile desturi ambazo ni mzuri tunapokea, tunaiheshimu,
Ammoo ka waa mara caalu
lakini ile ambayo inashinda ile yetu ni sheria za Mungu, amri za Mungu, utamaduni ya Mungu.
aadaa Waaqaati. Mee nama gamtu aadaa Waaqaati dansa mee namni nama gamtu aadaa Waaqaa dansa namni jedhu mee nama gam?
Kama wewe unasema sheria ya Mungu, amri za Mungu ndio mzuri, inua mkono yako.
Mee aadaa Waaqaa dansa namni jedhu nama hagam?
Wale wanasema utamaduni ambao unanifana ni mzuri ni ya Mungu, inua mkono yako juu.
Harka dhaa Waaqayyoo galateeffadha ishee.
Haya, piga makofi ushukuru Mungu.
Aadaa Waaqaa tana akka isii tana dubartii aadaa tanaan jiraattu jecha ta Waaqa ta aadaa kanaan jiraattu.
Yule mwanamke mcha Mungu ni yule ambaye anaishi kulingana na maneno ya Mungu.
Mamas, please listen me, na dhageeffadha, aadaa tanaan jiraadhu.
Yule ambaye anaishi kulingana na sheria za Mungu, amri za Mungu, neno la Mungu, ndio mwanamke mcha Mungu.
Ameen, ameen. Ameen, ameen.
Yes.
The Bible mentioned many examples of godly women. Kitaabi qulqulluun dubartii Waaqa sodaattu baay'ee dubbata.
Neno la Mungu linatuangazia mifano mingi ya wale wanawake mcha Mungu.
Baay'ee dubbata.
Inaongelelea wanawake wengi ambao wanamwogopa Mungu.
A woman who lived with faith, dubartii dhugeeffachaan jiraattu.
Wanawake ambao waliishi kwa imani,
Dubartii hayyummaa qabdu, dubartii qarummaa qabdu.
wanawake ambao walikuwa hata na hekima, na kuna wengine ambao walikuwa hata judges.
Dubartii abbaa Waaqa sodaattu.
Wanawake ambao wanaogopa Mungu.
Dubartii miira qabdu, dubartii miira qabdu. Miira qabdu, miira. Miira, strong character.
Miira jechuun miira afaan Booranaatiin miira jechuun miira jechuun ta hin jarjarre jechuudha.
Wanawake ambao ni wa kiasi, wale wako na wale wako na tabia nzuri, wako tu kiasi.
Ila ta hin arakaataa waa wannan jenne ta arakitee ta arakishtee waan balleessine jecha. Ta miira qabdu strong character. Agartee, strong character. In Borana miira jechuun miira laana jette laana jettee deemti, yoo dubbattullee laanuma, yoo haasoftullee laanuma
Yule ambaye huyu ni mwanamke ambaye hata akitembea anatembea polepole, hata akiongea anaongea na adabu mingi sana.
malee daddaftee kan nama kaatu miti, ta dallantu miti, ta nama dallantu miti.
Sio yule ambaye anawaka moto, yule anakasirika, hapana.
Nami gariin maa ijoollee hin dallanti, ijoollee irra hin dallanti dubartiin gariin,
Kuna wamama wengine ambao wanakasirika sana hata na watoto wengine wanakasirikia hata pengine mume yao, lakini yule mwanamke mpole
abbaa manaa irra hin dallanti dubbii gariin. Dubartii miira qabdu jechuudha, ta miiraan deemtu. Trustworthy,
yeye anaaminika, anaaminika, anaaminika.
amanamtuu jechuudha, ta amanamtu, amanamtuu ta taate amanamtuu, amanamtuu.
Karakta ingine ya mwanamke mcha Mungu ni
Dignity, dignity, the one who have dignity,
anaaminika.
honoring God, honoring God.
Yeye pia anamtukuza Mungu,
Dubartii ishimaa Waaqaa kennitu.
anapatia Mungu heshima,
Haleluya, ishimaa Waaqaa kennitu. Mee nama kamtu ishimaa Waaqaa kenna?
anampea Mungu heshima.
Mee ishimaa harka keessan dhaabee Waaqa galateeffadha.
Wangapi kati yenu wanampatia Mungu heshima?
Ameen. Ishimaa ta Waaqaa kennitu, ta ishimaa Waaqaa kennitu.
Tuchape makofi kumshukuru Mungu. Wale ambao tunaheshimu Mungu,
Yoo Waaqa ishimaa kennite Waaqi si eebbisa.
wale ambao wanamheshimu Mungu, Mungu atawabariki.
Ishimaa Waaqa kee ishimi.
Tunapomheshimu Mungu, Mungu atabariki.
Haleluya. Namni Waaqa ishimu nama sodaata, namallee ni ishima.
Yule mtu, hebu sikiza tu vizuri hapo.
Yoo Waaqa ishimaa kennite,
Yule mtu ambaye anaheshimu Mungu anaheshimu pia mwanadamu mwenzake. Umesikia hapo?
ameen, ishimaa Waaqaa kenni, ishimaa Waaqaa kenni.
Tupatie Mungu heshima, tupatie Mungu heshima.
Dubartii ishimaa honest, honest,
Tena ni wale ambao hawaongei uongo, wakamilifu.
honest jechuun maali? Honest Borana, honest, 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 honest.
Honest ni na qulqullo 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 tadhuga dubbatu tadharti keessa hin jirre.
Borana kidogo, what does it mean? Honest, qulqulluu, ta dhugaa, ta dhugaa dubbattu, ta dharti keessa hin jirre, ta dharti keessa hin jirre.
Yeah. Ni yule mwanamke ambaye uongo haiko ndani yake, mwanamke ambaye anaongea ukweli, ukweli mtupu.
Haleluya. Honor woman, honor woman. Please, very, very important, very important word this. Agartanii, kindness
Tena yeye ni mkarimu,
and humility
tena ni mtu ambaye ananyenyekea,
and also show love and the compassion toward others.
na ni mwanamke ambaye, mwanamke mcha Mungu ni mwanamke ambao anaonyesha upendo hata kwa wengine.
Ta nama cufaa jaalala agarsiiftu, ta nama jaalala agarsiiftu, ta jaalalli isii keessa argamu jechuudha.
Ni yule anaonyesha upendo kwa wengine, na ile upendo ndani yake inaonekana pia nje, inaangaza.
Haleluuyaa, ameen.
Yes.
Ta jaalalli keessatti argamu, jaalalli si keessa jira. Ta nama jaalatu, nama cufaa ta jaalattu, ta nama cufaa walqixa jaalattu.
Ni yule mwanamke ambaye, mwanamke mcha Mungu ni yule ambaye anapenda kila mtu na anapenda bila kugawa, anapenda sawa sawa.
Amma nama cufaan jaalattan isin.
Anauliza wewe kweli ama sisi kweli wanadamu tunapenda kila mtu?
Nu keessa wal qoodisin jiru.
Sisi kati yetu kama wanadamu si kuna ile tunagawa, si kuna hata chuki?
Nu keessa jibbaan hin jiru. Nu keessa jibbaan hin jiru. Wal jaalattanii.
Mnapendana nyinyi kamilifu?
Wal jaalannaa.
Tunapendana sisi AIC, sisi tunapendana, si wanawake, sisi wamama tunaheshimiana.
Ee, asii wal jaalannaa haadhotiin. Wal jaalannaa. Ishimaa walii kennina. Waaqni nu keessatti argama.
Mungu anapatikana ndani yetu.
Haleluuyaa. Wanni kun isin haa baay'atu.
Amen. Na ikuwe kwenu.
Hin tuffatina. Ee jettee nama ija badduun hin laaliin. Ee gariin dubartii. Ee isiin wamaan baatu.
Anatuonya pasta, anatuonya Mungu, anatuonya kupitia pasta, anasema usidharau mtu, usimwangalie mtu na macho ya kiburi, usiseme huyu ajui.
Hina. Ee. Ee si wamaan beektu hin jedhin. Si wamaan beektu hin jedhin. Ee hin beektu siin. Keessattuu isin kee dhiifama naa godha. Afaan, just keep your mouth, keep your mouth. Because you are woman of God.
Ni vizuri, we are supposed to.
You are a temple of God. You are a temple of God.
Sisi ni hekalu la Mungu, kwa hivyo tunafaa kurestrain hata mdomo wetu tunapoongea.
Amen. Hallelujah. How many of you do believe that?
Afanke lugha mumal, tunafaa kurestrain mdomo wetu.
Mee ani mee mana Waaqaa jedhi dubbadhu, mee harka kee ol kaasi.
Sema wewe, mimi ni hekalu la Mungu.
Just raise your hand, raise your hand and tell on yourself.
Inua mkono yako juu na useme mimi ni hekalu la Mungu.
Ani man mee akkana nafi kiyya jedhame, nafi kiyya jedhame.
Mwili wangu,
Qabadha, nafi kiyya jedhame.
mwili wangu ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu.
Mana Waaqaa jedhi. Mana Waaqaa jedhi. Anka Waaqaa jedhi.
Mimi ni wa Mungu.
Waaqa na gargaari jedhi.
Mungu nisaidie.
Harka dhaa Waaqa galateeffadha, ameen.
Amen.
Ati ta Waaqaati. Waaqa na gargaaree dubbadhu. Akka beektaa foon keenya kun hamaadha.
Anasema huu mwili wetu ni mbaya.
Nama isiin bumaa ati mumaan beektu ati akkas ati nama akkasi intala akkasiiti.
Sisi tunaona huyu hivi, tunaona huyu hivi, wewe hujui, wewe uko hivi, wewe uko hivi, tusiangaliane hivi.
Waliin jedhina, waliin ceelayini, waliin laalina. Jechi Waaqaa nu keessa haa taa'u. Ameen.
Neno la Mungu lidumu ndani yetu.
Jechi Waaqaa si keessa haa taa'u.
Neno la Mungu lidumu ndani yako.
Ameen, ameen.
Amen.
When we are going to Old Testament, here are some well-known women mentioned in the Old Testament.
Mamake, ahadi zake.
No. Kitaaba kakuu wal duraa keessatti mee dubartii jirtu laalla. Dubartii beekamtu ta Waaqa sodaatu laalla.
Anasema tunaenda,
Let us see one by one.
anasema tunaenda katika Agano la Kale, Old Testament, na tutaona mifano ya wale wanawake mcha Mungu.
Kidogo.
Sawa?
Proverbs 31. Proverbs 31.
Tukiangalia Zaburi 31 31:10.
Verse 10. Verse 10. Who read for us? Who read for us? Namni nu dubbis ol ka'ee dubbisa mee namni tokko afaan Booranaatiin ol ka'aa dubbisa mee. Proverb mammaaksa 30 qajeeltuu 10. No, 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 no. I'm don't going there. 30:10 qajeeltuu 10.
Methali 30,
Namni naa dubbisu. Haraka, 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 because I'm going too fast. I am fast. 31, yeah, 31:10. Ah, pole, pole, mama. Yeah.
Methali 31:10.
31:10, mama. Yes. Yeah, sawa. Stand up. Ay, isini dubbisa, man. Isini kenna. 31:10.
Kitabu cha Methali mlango wa 31 mstari wa 10 pekee.
Yes, 10.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha majirani. Nitarudia. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha majirani.
Ameen, mama. Achuma dhaabatta maamaani. 31:10. 30 Sawa, sawa. Afaan Booranaatiin akkana jedha. Niitii adaba dansaa qabdu.
Mwanamke ambaye ako na tabia njema,
Niitii adaba dansaa qabdu.
mwanamke mwema,
Argachuun guddoo jabduu, guddoo jabduu.
kupata mwanamke mwema si rahisi.
Isiin fayyaa cululuqaa naqattellee irra dansaa jedha.
Fine. Yeye alinganishwi na hata nguo za mwili inayometameta.
Fayyaa mee namni faaya cululuqaa naqatee yeroo masin keessaa mee een faaya cululuqaa namni naqatee jiru eenyu inni mee mama, stand up.
Tan, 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 tan.
Stand up, mama. Faaxula cululuqaa qabdi. Amma cululuqaa qabdi maamaan. Yes, very smart beauty mama. Pole pole, mama. Just cululuqaa qabdi amma. Amma dubartiin tuni dubartii dansaa
Ako na mapambo ambaye inametameta, inang'aa.
faaya cululuqaa kanarrallee isiin dansaadha.
Neno la Mungu linasema ya kwamba mwanamke mwema ni mzuri kuliko hata mapambo tunaojipamba inayong'aa ama hata nguo ambazo zinang'aa.
Waaqi dubbii Waaqayyoo akkana jettu keessa isiiti malee kanaaniti.
Neno la Mungu linaposema hivyo inaongelelea kuhusu ndani ya ule mwanamke, inaongelelea kuhusu yule mtu wa ndani.
Keessa isii keessa internally. It is kabisa mzuri in the internal.
Inaongelelea kuhusu mfano ya mtu wa ndani,
Amina. Hallelujah. Not the face, not the physical appearance, not her appearance,
sio mapambo haya, sio hata manguo yetu, lakini niliongelelea kuhusu mtu yule wa ndani, ndani yetu, roho yetu, sio hata vile tunaonekana, lakini ndani yetu.
not her appearance, but only internal. Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Amen. Keessi kee haa bareedu. Amen. Amen.
Amen.
Mee keessi kiyya haa bareedu dhime.
Hebu sema hivi, ndani yangu ni
Keessi kee haa bareedu. Keessi kee haa bareedu. Not only this one, not this one, this beauty material, but this one, even this one is good,
sio mapambo yangu, sio hata hii ni mzuri,
but internal.
lakini ya muhimu ya ndani, uzuri wa ndani, uzuri wa ndani.
Mama, barikiwe sana, barikiwe sana. Asanteni. Keessi kee haa bareedu, keessi kee haa bareedu,
Ndani yetu ing'ae zaidi, ndani yetu ikuwe mzuri zaidi, ndani yako ikiwa mzuri, na Mungu atafanya kazi na wewe.
keessi kee haa bareedu. Keessi kan kee yoo bareede, Waaqi sirratti hojjataa, Waaqi sirratti hojjataa, Waaqi sirratti hojjataa.
Mungu atafanya kazi na wewe.
Mee Waaqi naan hojjata jedhi, mee Waaqi naan hojjataa jedhi mee.
Mungu atafanya kazi na sisi.
Harka keessan naa Waaqa galateeffadhaa, Waaqi siin hojjata.
Yes. Mungu atafanya kazi na nyinyi.
Ati hin argamtu, Waaqi siin hojjata.
Mungu atafanya kazi.
You are a special woman.
Wewe ni mwanamke unaofaa sana.
During that time, God is using it to you, in you, using in you, serving in you. Hallelujah. Maqaa Waaqaa guddatu.
Amen.
Again also number 17. Number 17.
Haya.
Ammallee maamaa nu dubbi 17. Arakaa 17. Chapter 31 17. 17.
Ukiangalia bado Methali 31:17 tunasomewa.
17 17. Qajeeltuu 17.
Tunasomewa.
Proverbs 31 verse 17.
Methali ya tunasomewa.
Yes.
Mstari wa 17 inasema hivi: ujifunga nguvu viunoni kama mshipi, utia mikono yake nguvu. Ujifunga nguvu viunoni kama mshipi, utia mikono yake nguvu.
Amen. Ama Waaqni si eebbisu. Afaan Booranaatiin akkana jetti.
Kwa Kiborana inasema hivi:
Akkana isiini marxifattee jabaattee hojjatti. Marxifattee jabaattee hojjatti. Marxifattee.
yeye kila wakati mwanamke huyo anafunga kiuno chake na anasimama imara na anaendelea kufanya kazi yake.
She's marxifattee jabaattee hojjatti. Mana isii keessatti illee jabaattee hojjatti. Mana keessa.
Anafanya kazi yake,
Manatti illee jabaattee hojjatti.
anajikaza kufanya kazi yake nyumbani, anajikaza pia kufanya kazi ya Mungu.
Mana Waaqaa keessa illee jabaattee hojjatti. Ameen. Mana Waaqaa keessa illee jabdu.
Yeye ako na uwezo katika hata nyumba ya Mungu kufanya kazi.
Namni uwwaan gariin mana keessa jabdu, uwwaan gariin mana keessa jabdu,
Wanawake wengine wako na nguvu kwao nyumbani, lakini kwa nyumba ya Mungu wako na unyonge kidogo.
fulaa kanniisa jabduuniti. Hin faarsitu.
Hawasifu, hayuko kwa maombi, hayuko kwa sifa.
Kadhaa keessa hin jirtu. Faaruu keessa hin jirtu. Sagalee macallaa bilcheessiti.
Yeye nyumbani anaweza pika,
Sagalee abbaa jaarsa abbaa manaatiif ijoollee callaa bilcheessiti.
kazi yake tu anaweza pika na pengine aivishe chakula nzuri kwake nyumbani kwa sababu ya mke mume wake au watoto wake.
Waaqi kanaaf si yaamne. Waaqi kanaaf si yaamne.
Hiyo tu peke yake, Mungu hajatuita kwa sababu ya hiyo peke yake.
Waaqa hojjadhu, Waaqa hojjadhu.
Mungu ametuita tufanye,
Waaqa hojjadhu yoo eebba barbaadde.
tumeitwa tufanyie Mungu kazi.
Haleluuyaa, ameen.
Amen.
Mana keessallee jabduu ta'i. Mana Waaqa keessallee jabduu ta'i.
Hata tufanye bidii kwetu nyumbani, tulete hiyo bidii kwa kazi ya Mungu, kwa nyumba ya Mungu.
Ameen, ameen. Ameen, ameen.
Amen.
Waaqi wanni si yaameef kana, wanni si yaameef kana.
Mungu ametuita kwa sababu ya hili.
Inni dhibii ammoo, wanni dhibii ammoo wise on speech and the wisdom and the kindness.
Sababu nyingine ya
Inni dhibii ammoo jecha yoo isiin dubbattullee, wanni isiin dubbattullee waan dansaadha. Qarooma qabdi, ogummaa qabdi, dansummaa qabdi. Yoo dubbattullee wanni afaan isii keessaa baya, wanni afaan isii keessaa baya waan dansaa calla, waan dansaa.
yule mwanamke mcha Mungu atajulikana na hekima yake. Anajulikana kwa hekima yake.
Number 26.
Anapozungumza hekima inaonekana.
Yes.
Ako pia na talanta, hata kazi yake ako na talanta kwa ile kazi anafanya.
26 like it says like it. Afaan Booranaatiin 26 akkana jetti. Qajeeltuu 26 akkana jetti.
Tunapoangalia tu sura ile tulikuwa tumesomewa ya Methali 31 na mlango wa
Akkana jetti dubbii Waaqaa 26 irratti.
26.
Isiin qaroo, isiin qaroo
Neno la Mungu linasema mwanamke huyo ako na hekima,
ammallee guddoo namaanaati.
pia yeye ako na huruma kwa wengine.
Guddoo namaanaati.
Yeye ako na huruma kwa wengine.
Ameen, ameen. Haleluuyaa. Namaanaati, namaanaati, namaanaati jedha.
Inamaanisha yeye ni mkarimu. Ni mkarimu.
Akka gooftaan Yesuus namaa na'u, akka Yesoon namaa na'u,
Jinsi tu Yesu, vile tu Yesu Kristo ako na huruma na watu,
nama dhibiillee innaati jedha.
yeye pia ako na huruma kwa wengine.
Haleluuyaa.
Amen.
Ameen, ameen.
Amen.
Isiin guddoo qaroodha, namaallee naati, namaa naati jedhan.
Mwanamke mcha Mungu anajulikana kwa sababu yeye ako na hekima na yeye pia ako na huruma kwa wengine.
Hamtuuniti, isiin hamtuuniti. Isiin hamtuuniti.
Yeye si mbaya.
Ta namaa naatu.
Yeye ni yule ambaye ako na huruma kwa wengine.
Nama gamtu namaa naa isin keessa warri namaa naatan. Nama gamtu namaa nama kanama warri nama dhaqqabdan.
Haya, kati yenu ni watu wangapi wanahurumia wengine?
Dubartii hagamtu nama dhaqqaba.
Watu wangapi wako na huruma?
Dubartii hagamtu hiyyeessa dhaqqaba. Warra hiyyeessaa, warra waan qabne.
Wangapi ndio wanafikia na kusaidia maskini?
Moofumaa nyaattee cadhiftee teetta.
Ama wewe unakula unashiba unakaa tu.
Nama hagamii nama hagamtu namaa naa isin keessaa.
Wangapi wako na huruma ya kusaidia wengine?
Yoo san Waaqi si eebbisa, ati wanni Waaqaa si keessa jirti.
Wakati utakuwa na huruma ndio wewe mtabarikiwa na Mungu.
Dubbiin Waaqaa si keessa jirti jecha.
Wakati huo neno la Mungu liko ndani yako.
Eebbi Waaqaa si keessa jirti jechuudha.
Hata baraka za Mungu iko ndani yako.
Naasuun Waaqaa si keessa jirti jechuudha.
Huruma za Mungu iko ndani yako.
Haleluuyaa, ameen.
Amen.
Maqaan Waaqaa guddatu.
Amen.
Waliinaa jetti dubbii Waaqaa, waliinaa jetti dubbii Waaqaa.
Neno la Mungu linatuambia, linatuamuru actually tuwe na huruma mmoja kwa mwingine.
Wanni isii amma kitaaba Proverb kana keessa wanni biraa wanni arginu,
Kitu kingine tunaona katika kifungu hicho ambacho tumeshosomewa,
she is fearing God. Waaqa sodaatti ammallee isiin Waaqa sodaatti dubartiin tun.
ule mwanamke mcha Mungu ako na uoga wa Mungu.
Number 13.
Yeye she fears God, anaogopa Mungu.
Number 13 nu dubbisi, Waaqa afaan Kiswahiliitiin nu dubbisi. 31 13.
31:13 nasema hivi.
31 13 30. 31 The mission number.
31:30.
Yes.
30.
30 qajeeltuu 31 30. 30.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ameen. Afaan Booranaatiin dansummaa nama
Namsobdi.
dansummatti nam sobdi. Midhaagimtillee hin obbaati. Midhaagimtillee
Ukarimu unadanganya, urembo unaisha, unapita.
ammoo niitiin abboo Waaqa sodaattu
Lakini mwanamke ambaye anamwogopa Mungu
waan faarsanii
ni yule ambaye anastahili hata sifa.
hojjaa isiin owwisiif gumii durattillee haa isa faarsanii jetti dubbiin Waaqaa. Abboo Waaqa sodaatti dubartiitiin ammoo niitiin abboo Waaqa sodaattu waan faarsanii jetti isiin.
Mwanamke mcha Mungu ni mwanamke ambaye hata anastahili kusifiwa,
Isii kana qabadhaa qofa. Niitiin abboo Waaqa sodaattu waan faarsan hin faarsan.
anastahili sifa.
Ilame ebalu ila isiin takkanaati ila isiin beeta akkanaati.
Kila mmoja anaongea kuhusu yeye, unajua yeye ako hivi, yeye ako hivi, yaani wananena mema kuhusu yeye.
Isiin nama Waaqaati. Isiin nama dansa.
Yeye ni mzuri hivi,
Nuun jedhan jecha yoosan isiin nama dansa.
yeye ako hivi, ako mzuri hivi.
Ay isiinoo hamtu isiinoo hamtuudha nama hin jaalattu.
Na mwingine pia anaambiwa ai, huyu ni mbaya, hata anachukia watu, hata apatiani, hata asaidii hata watu wa Mungu, hata Mungu apendi watu wa Mungu, apendi hata watu.
Nama hin jaalattu. Namaayyuu waan kennitu. Mana Waaqaatti iyyuu waan kennitu. Waaqayyoo hin jaalattu. Nama Waaqayyoo hin jaalattu. Namayyuu hin feetu. Jetti gariin jechaadha. Wanni hamtuun isin keessaa haa baatu maqaa Yesuutiin.
Maka Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, yale mabaya yatoke ndani yetu,
Mee amiin jedhaa mee? Mee wanni hamtuun jedhi mee? Mee wanni hamtuun jedhi mee? Na keessa haa baatu jedhi dubbadhu mee.
yale mabaya yatoke ndani yetu,
Mana kiyya haa baatu jedhi dubbadhu mee. Mana kiyya haa baatu jedhi.
yatoke hata kwa nyumba yetu, ndani yetu mabaya yatoke katika jina la Yesu.
Na keessa haa baatu jedhi dubbadhu. Si keessa haa baatu. Nu keessa haa baatu wanni hamtuun. Garaan keenya qulqulluu haa ta'u.
Yeah.
Walaa jaalannu. Ruutiin beeka nama Ruuti jedhamtu. Dubartii kitaaba Bibiliyaa keessatti namni Ruutiin beeku nama hagam?
Wangapi wanajua storia ya Ruth? Hata
Ruth, the second one is Ruth.
wangapi katika Biblia wanajua msichana anayeitwa Ruth?
Ruut hiikaan maqaa isii bareedduu jecha.
Jina la Ruth maana yake ni mrembo.
Maqaan isiitu Ruuti bareedduu.
Ruth inamaanisha mrembo.
Mee jedhame bareedduu jedhame.
Mrembo.
Keessatu bareeda. Yaada Waaqa yaada Waaqa keessa jira.
Urembo, urembo wa ndani.
Yaada Waaqa dubbii Waaqa keessa jira.
Yeye neno la Mungu.
Dubbii Waaqa keessa jira. Bareeda jechuun Ruut jechuun bareedduu jecha.
Aya, Ruth inamaanisha mrembo.
Agartanii jaalatamtuu tajaalatamtu.
Yeye ni yule ambaye anapendeza na anapendwa.
Nama biyya Mo'aabii kataate.
Yeye ni Moabu.
Nama biyya Mo'aabii ilma Naahomii Maalehoon nama jedhamutti ka heerumte.
Yeye ni mke ya Malion ambaye ni mtoto wa Naomi.
Haadha manaa isaa haadha manaa Maaheloon nama jedhamuuti. Haadha manaa Maaheloon.
Yeye ni mke wa Malion, moja ya wana wa Ruth,
Nama akkas nama biyya Mo'aabii dhufte jechaadha. Nama biyya Mo'aabii kataate.
moja ya wana wa Naomi.
Lafti boni biyyi Mo'aabii tun biyya Israa'eliin hin taane.
Yeye ni Moabu. Anasema hao wa Moabu sio Waisraeli.
Biyya Israa'eliin irraa fagaatte. Biyya warra Waaqa hin beekne keessa jechuudha. Warra Waaqa hin beekne.
Yeah, wa Moabu ni wale ambao ni tofauti na Waisraeli, na wao ni wale ambao hawamjui Mungu.
Ruuti nama akkasiiti.
Ruth ni msichana ambaye si Msraeli, tena si kabila lake ama mahali anatoka si wacha Mungu au si mcha Mungu.
Abbaa manaa hin qabdu. Abbaa manaa jalaa du'e.
Tena mume wake aliaga.
Hai akkasuma obbolee akkasuma dubartii dhibiillee ammoo Naahom ta jedhamtu gara isii dhufte isiin illee abbaa manaa hin qabdu. Dubartiin Naahom jedhamtullee soddaatii isii kataate. Soddaatii isii kataate. Isii waliin wal arganii waliin dhufanii warri lamaanuu abbaa manaa ajjeefataniiran.
Lakini Naomi pia, Naomi mama ya mume wake, Naomi pia ni mjane.
Naomi, yes.
Mume wa Naomi pia aliaga.
Their husband already was died.
Mume wao hawa wawili, ujue Ruth aliolewa na kijana ya Naomi.
Yaa abbaa manaa jalaa du'eera.
Naomi pia mume wake aliaga, ni mjane. Hata huyu Ruth akapoteza bwanake akaaga, na yeye pia akabaki mjane. Hawa wawili ni wajane wawili sasa.
Ruuti ammoo maal Naahomiin ilmi Naahomii Ruutiin fuudhee ture.
Ilmi Naomi Ruutiin fuudhee ture jechaadha. Ammoo deebi'ee jalaa du'e jecha.
Mwana wa Naomi ndio alikuwa amemuoa Rutu, na baadaye baada ya kukaa muda akaaga.
Ruuti Naomiin beeta Naomiin waliin baate gara biyya beeta gara biyya Mo'aabii.
Sasa Naomi na Rutu
Naomi waliin baate Ruuti jechaadha. Naomi waliin gara biyya Mo'aabii deemuudhaaf baate. Naomi waliin yaa'an Ruutiif Naomiin warri lamaan waliin gara biyya Mo'aabii yaa'an, Mo'aabuu yaa'an, gara biyya Mo'aabuu deeman. Achi deemuu jiran gara sama gara biyya Mo'aabii. Endiu akkas gara biyya Mo'aabii deemuu jiran. Mo'aabii keessaa ba'an akkaan. Akkas Mo'aabii keessaa ba'an akkaan.
Moabu jirani
Mo'aabii keessaa ba'an akkaan.
walikuwa, tunajua hiyo story, sitaki kuongeza kile pastor hajasema. Naomi alikuja Moabu, si ndio? Mtoto yake akapata mke pale. Sasa wakati huu mtoto ya Naomi pia ameaga. Rutu akatoka sasa Moabu pamoja na Naomi.
Amma maal jetteen Ruuti maal jetteen yoo achii ba'an an si biraa nafuu jetteen.
Sasa sitaki kuongeza, lakini unajua Naomi alitaka msichana arudi kwao, abaki kwao, si ndio?
An si biraa nafuu. Yoo
Lakini Ruti akamwambia hivyo, mimi sitaacha, mimi sitakuacha,
si biraa nafuu. Yoo du'ellee yoo jiraadhellee si biraa nafuu.
mimi hata nitakapokufa, hata nitakapoishi ama mimi sitaachana na wewe, sitarudi nyuma.
Si biraan deebi'uu. Bakka inku garaa kutatte jechaadha hin dhugeeffatte si amanamtuu taate.
Hapo Ruthu alikata kauli ya kufuata Naomi.
She is a faithful woman.
Yeye alikuwa mwaminifu sana.
Si biraa nafu jetteen. Si biraa nafu jetteen.
Alikuwa mwaminifu sana kwa huyo mama yake.
Si biraa nafu jettee gabbaate ween kitaaba Ruutii boqota 1 qajeeltuu 10 jaalaala.
Akamwambia mimi sitaacha wewe.
Ruut chapter 1 verse 16.
Tukiangalia Ruth chapter 1 verse 16. Ruthu 1:16.
Si biraa nafu jetteen.
Akamwambia mimi mama sitakuacha, nitaenda na wewe.
Sima waliin deema jetteen. Si waliin deema jetteen.
Nitaenda na wewe.
Jettee isii dhugeeffatte. Isii dhugeeffatte.
Yeye aliamini.
Amanamtuu taate jecha biraa nafu rakkoon yoo jira yoo rakkoon jiraatellee yoo shiidaan jiraatellee yoo gargari jiraatellee si biraan deemu jetteen.
Akamwambia mama mume wake, mimi alikuwa mwaminifu sana kwake, na akamwambia hivi, hata kama kuna shida, hata kama kuna tatizo, mimi sitakuacha.
Kanaafuu maal agarsiifte jechuudha? Gaarummaa argisiifte jechuudha. Gaarummaa argisiifte, uf gad diqqeessite, si bira si waliin deema jette, uf gad diqqeessite. She showed him humility and the kindness.
Inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, huyo msichana Ruthu alinyenyekea sana, inaonyesha unyenyekevu wake.
Kanaaf maal isii keessatti argina jechuudha? Amanamtuu akka taate isii argina, amanamtuudha.
Tena tunaona ya kwamba ni msichana ambaye ni mwaminifu sana.
Achi ammoo biyya sanii ba'anii gara Beetelemii deeman. Gara Beetelemii deeman.
Sasa walitoka Moabu wakiwa pamoja na wakaelekea Bethlehemu.
Gara Beetelemii deemanii amma maal godhanii gara nama Bo'eez jedhamuu dhaqxee jetta Ruutiin Bo'eez nama jedhamu.
Wakaenda kwa Boazi.
Nama Bo'aaz jedhamu bira deemte.
Wakaenda kwa mtu ambaye anaitwa Boazi.
Achi deemtee shaambaa
Hata asubuhi
isaa keessatti beektaa qaarmiyaa guuruu jalqabde shaambaa isaa keessatti.
sasa alienda, kwa vile hawako na mapato, tuliambiwa hata asubuhi, wakiwa walikuwa wanavuna ngano.
Akkasiin
Sasa ile mabaki moja moja kidogo kidogo ndio alikuwa anatoka akikusanya akikusanya akikusanya.
namni Bo'aaz jedhamu suni uf gaddeebisuuf diqqeessuu isii ilaalee
Sasa yule Moabu akaona ule mwanamke vile amejinyenyekea sana, akaona pia uzuri wake, akaona uaminifu wake, akaona mengi kumhusu, akaona hata maisha yake.
dansummaa isii ilaalee amanummaa isii ilaalee haala isii ilaalee jireenya isii ilaalee kootu gara kiyya siqi jedheen.
Akamwambia kuja pande yangu, kuja kuja, mimi nitakupokea, kuna shida.
Ani ofi si fudhadhaa jedheen. Pole mama. An si fudhadhaa jedheen.
Akamwambia kuja, mimi nakupokea, kuja, mimi nitakuoa.
An si fuudhaa jedheen. Gaafa kaan Bo'eezi nama dureessa isii fuudheen nama taajura tokko hin fuudheen jecha.
Sasa yule Boazi ambaye yeye alikuwa anafanya kazi kwa shamba lake akiokota zile ngano ndio waende wakakule waishi, akamwoa, akaolewa na Boazi.
Ruuti akkasiin Bo'eezitti akka kanaan Bo'eezi heerumte. Bo'eezi kee am Ruuti ilmini Bo'eezi dhalate ilmi Ruuti deette Iyyoobidee namni jedhamu sanyii Daawitii keessatti laakkame jechuudha. Obeed, yes, Obeed namni jedhamu sanyii Daawitii keessa laakkame.
Sasa Ruti alipoolewa sasa na Boaz, akamzaa kijana anaitwa Obedi ambaye ni moja ya kisasi cha Daudi.
Achi keessa laakkamte jechuudha.
Laini wa kina Yesu.
Sanyii gooftaa Yesuus Kiristoos achi keessaa dhufte dhalate jechuudha gooftaan Yesuus.
Yesu Kristo pia ametoka kwa hiyo lineage.
Haleluuyaa, ameen, ameen. Inni dhibii ammoo wanni ilaallu ammoo dubartiin dhibii Estaa laalla. Estaa number 3 is Esther.
Ya, ndio.
Esther.
Ule mwanamke mcha Mungu wa tatu ambao tunamwangalia ni Esther.
Mee namni Estaa beektan nama kam? Esther, Esther.
Wangapi wanajua Esther katika Biblia?
Namni Estaa beektan nama kam? The third one is Esther.
Wangapi wanamjua Esther katika Biblia?
Dubartiin Waaqa sodaattu Estaa turte jechaadha.
Esther ni moja ya wale wanawake wacha Mungu.
She fear God. She fear God. Waaqa sodaachaa turte. She fear God.
Yeye alikuwa anaogopa Mungu sana.
Isiin nama biyya Faarsii kataate. Biyya Faarsii. Niitii biyya Faarsii kataate. Biyya Faarsii. Fars is the country. Fars means the today's Iran. Fars. She was from Fars. Biyya Faarsii kitaaba keessatti.
Yeye ni mzaliwa wa mji unaoitwa Farsi.
It is today's Iran.
Oh, leo inaitwa Irani.
Nama biyya Faarsii kataate.
Yeye ambaye ni Mfarsi, yeye ambaye ni Mfarsi ambaye sasa nasikia inaitwa Iran,
According to the Bible, nama biyya Faarsii kataate jechuudha. Lafa Suusaa jedhan keessa ka jiraatte. Suusaa jedhan keessa ka jiraatte.
alikuwa katika mji inayoitwa Susa.
Maatiin ishii irraa du'ee ture.
Yeye alikuwa amepoteza watu wake.
Warri Ayuudii ammoo warri Ayuudii akka malee nama warra Ayuudii biratti akka malee nama beekamtu. Akka malee ka beekamtu.
Yeye kwake nyumbani ama kwa ile mahali anaishi kwao nyumbani ni mtu ambaye anajulikana sana.
Warri Ayuudii ammoo Hadeesaa jedhee maqaa isii yaama. Hadeesaa. Hadeesaa jedhee maqaa isii yaama warri Ayuudii.
Wale watu wa Yuni walikuwa wanamuita jina Adesa.
Hadeesaa jedhamtee yaamamti.
Wanamuita jina Adesa.
Isiin hayyuu Ashiroonitti heerumtee turte jechaadha. Hayyuu Ashoor nama jedhamu heerumtee turte.
Yeye aliolewa na mfalme anayoitwa Ashoni.
Namni yeroo sani Mardokiyoos namni jedhamu namicha Haamaa jedhamu hin sagadu jedhee ture. Namni Mardokiyoos jedhamu bara san Mardokiyoos ammoo Mardokiyoos abbaa xiqqaa isiiti.
Kuna Mordekai ambaye ni baba yake mdogo.
Abbaa xiqqaa isiiti Mardakiyoo.
Baba yake mdogo.
Abbaa xiqqaa isiiti.
Baba yake mdogo. Sisi sio
Mardokiyoosiin kun maal ta'e? Haamaa nama jedhamu Haamaan Haamaa.
uncle.
Haamaa.
Sawa sawa.
Si galee Haamaa Bibiliyaa keessatti Haamaa beektani Haamaa. Haamaani Haamaan, yes.
Amen.
Haamaan abbaa xiqqaa isiiti.
Anasema Esther alikuwa na babake mdogo ama hata anaitwa uncle, sometimes Bible says uncle, ambaye anaitwa Hama.
Haamaa. Haamaan ammoo Mardakiyoon ani Haamaan kadhadhuu jedhee ture. Haamaan kadhadhuu.
Mordekai akasema mimi sitasujudu ni mwabudu huyu Hama.
Haamaan ammoo bara san keessatti Haamaan mana hayyuu keessatti nama lammaffaa ture. Nama lammeessooti. It is his number 2 person in the
Sasa huyo Hama katika huo ufalme ni mtu wa pili huko juu, kutoka huko juu.
mana hayyuu keessatti nama lammaffaati. Nama lammaffaa ta'ee hojjeta.
Yeye ni mtu ambaye ako na cheo na ni mtu wa pili katika huo ufalme.
Haamaan na kadhadhu jedhee dubbate. Mardakiyoon na kadhadhu jedhee Mardakiyoon.
Hama akamwambia Mordekai amwabudu.
Haamaan Mardakiyoon ammoo maal jedhe?
Lakini Mordekai akamwambia, mimi sitakuabudu.
An sin kadhadhu jedheen. An sin kadhadhu jedheen.
Sitakuabudu.
Waaqa kadhadha malee sin kadhadhu.
Mimi nitamwomba Mungu sio wewe.
Tokkollee sin kadhadhu.
Mimi sitakuabudu, namwabudu Mungu.
Ani sanyii ani nama Waaqa irraa dhalate.
Mimi ni mbegu itokana na Mungu.
Haleluuyaa. Ani nama Waaqa irraa dhalate sin kadhadhu jedheen.
Mimi ni kisasi cha Mungu na sitakuabudu.
Waaqa kee kadhadhu malee nama hin kadhatin ammoo. Waaqa kee kadhadhu malee nama hin kadhatin.
Na sisi tunaambiwa tuabudu Mungu na tusiabudu wanadamu.
Waaqa ishimaa kenni malee nama ishimaa hin kennin. Waaqa mano sheexana ishimaa hin kennin.
Tunaambiwa tuheshimu Mungu lakini si shetani.
Nama jaaladhu malee nama hin sagadin. Nama hin kadhatin.
Tunaambiwa penda wanadamu lakini usimuinamie.
Haamaan ani ammoo maal Mardakiyoon an si kadhadhu jedhee dubbate.
Sasa Mordekai, nani?
Mardakiyoon si kadhadhu jedheen. Mardakiyoon sin kadhadhu jedheen.
Mordekai akamwambia Hama, mimi sitakuabudu.
Mardakiyoon sin kadhadhu jedheen. Hin kadhadhu si.
Akamwambia mimi sitakuabudu.
Waaqa kadhadha malee sin kadhadhu jedheen.
Akamwambia mimi nitaabudu Mungu lakini sio wewe.
Marroo kanaaf Marda Haamaan maal Haamaani maal tolche?
Kwa sababu ya kuambiwa hivyo, Hama sasa akawa na mpangilio.
Haamaan wanni tolche biyya san keessatti nami sanyii Ayihudii ta'e
Na mpangilio yake katika ule mji, yule mtu ambaye ni mbegu ya Ayudi,
haa ajjeefamuu jedhee labsii baase.
akasema yule ambaye ni Myahudi auliwe, auliwe, akatangaza.
Haa ajjeefamuu jedhee labsii baase. Namni Haamaa jedhamu kun
Huyu mtu ambaye anaitwa Hama,
amma fakkeenya isin hima.
kwa mfano,
Yoo namni tokko Haamaa ta'e
mtu akikuwa Hama kwa mfano,
amma fakkeenya namni Booranaa kee as lafa tana keessa jiru martinuu haa du'u jedhee namni tokko yoo haa hobba'u jedhee yoo namni labsii baase.
huyo Hama anaweza sema wale ambao wanajiita Waborana, kabila la Borana wote wauliwe kwa mfano na ishindwe.
Haa hobba'u jedhee yoo labsii baase. Labsiin sun labsii hamtuudha.
Akisema hivyo, akitoa amri kama hiyo, hiyo ni mbaya sana.
Hamaan nama akkasii ture jechaadha. Haa warri Ayuudii wanni nami Ayuudii ta'e cufti takkaan utuu nafin, takkaan utuu nafin martinuu haa hobba'anii haa ajjeefamanii jedhee labsii baase.
Sasa huyo Hama akatoa amri, akasema watu wa Wote wauliwe.
Haa du'a haa labsii baase. Labsii baase.
Akatangaza hivyo.
Amma yeroo kana Asteeri waan jette gara nugusaa gara Ashuurii ol seente. Asteer nama jedhamu, dubartiin Asteer jedhamtu gara hayyuu kanaa ol seente.
Esther sasa akaingia kwa mume wake ambaye ametajwa.
Estaan Gara hayyuu kanaa Asteer seente. Haleluuyaa.
Akaenda kwa mfalme mume wake.
Akkana jetteeni.
Akamwambia hivi.
Haamaa warra Ayuudii ajjeesuuf labsii baasee jira.
Sasa yule Hama anataka kuua Wayahudi wote.
Hayyuu si kadhadha, an si kadhadha.
Na mimi mfalme nanyenyekea nikikuomba.
Gara kee dhufee si kadhadhaa naa dhaga'i jettee kadhatte.
Akamwambia mimi nitakuja, niko na ombi.
Na hin kadhatte hayyuuti hattu uduun sodaatin mana hayyuu seente.
Uniruhusu na
Odoon sodaatin mana hayyuu seente.
Na akaingia.
Oduun sodaatin gara mana hayyuu seente.
Yeye akaingia kwa mfalme.
Waaqa isa nama hayyuu kana kadhatte. Hayyuu kana kadhatte. Hayyuu kadhatte.
O, akaomba mfalme hivi.
Si jala ariifadhe. Hayyuu kadhatte.
Akaomba mfalme hivi na hili ndio ombi lake.
Hayyuu namaa jette warri Ayuudii ajjeefamuu hin qabani.
Akamwambia mfalme mume wake, akamwambia hivi, wale watu wa Ayuni hawafai kuuliwa wote.
Jettee kadhatte.
Wasiuliwe.
Amma fakkeenyaaf jedhu.
Kwa mfano.
Amma obboleettiin teenya ol jedhame amma obbolee fakkeenyaaf.
Kwa mfano.
Labsiin tokko amma warra fakkeenyaaf warra lafa kana irratti bayaa jennu. Labsiin tokko.
Unaweza kuwa pengine tangazo fulani.
Amma isiin Asteer haa jennu. Isiin Asteer haa jennu.
Yeye pengine ni Astera.
She is Asteer. She is represent Asteer.
Yeye ni Astera.
Amma biyya kana irratti biyya Marsabeet irratti warra Booranaa haa ta'u Reendillaa haa ta'u warri martinuu haa hobba'anii jedhee namni tokko yoo labsii baase.
Na mtu mmoja pengine anaweza toa amri na atangaze ya kwamba watu wote ambao ni wakazi wa Marsabit, Borana, Rendille wote wauliwe.
Hatua ni
Kwa mfano,
Asteer nama warra Ayuudiiti.
Aste ni Myahudi.
Amma isiin maal taati fakkeenyaaf amma Asteer haa jennu.
Sasa kwa mfano Aste
Lafa kana amma namni martinuu haa dhumuu jedhaniirani haa hobba'u jedhaniirani.
na imesemekana kila mmoja auliwe.
Amma isiin gara Ruuttoo dhatte.
Yeye kwa mfano anaenda kwa Ruto
Odoo sodaatin.
Bila kuogopa, bila woga.
I forget your name.
Diramu.
Diirame amma gara Ruuttoo ol seente gara Ruuttoo deemte.
Kwa mfano anaenda kwa Ruto yeye sasa.
Biyya kiyya hobbaasaa jirani.
Akamwambia Ruto, inasemekana watu wangu wote wauliwe.
Nyaabii hobbaasuu jira.
Wana adui wanataka kuwaua.
Ani waa si kadhadhaa naa dhaqa jettiin.
Na mimi niko na ombi na tafadhali sikia ombi langu.
Amma nugusa dura hayyuu bira dhatte ol seente hayyuu bira seente Asteer.
Yeye sasa anakuja kwa president.
Beektaa pirezidentii bira seenuun waan xiqqoo tokkooniti.
Anasema kutembelea mfalme na kukaa naye kiti moja, meza moja sio rahisi.
Ama president Waan xiqqoo tokkooniti.
Si rahisi.
Amma raayisii bira seentee jennaan raayisiin maal jedheen?
Alipokuja kwa mfalme ama kwa rais akamwambia aje?
Yoo Asteer gara mana isaa gara mana hayyuu ol seentu yoo Asteer ol seentu
Esther alipoingia kwa mfalme,
nugusichi teessoo irraa ol ka'e kiitii irraa ol ka'e.
Mfalme akainuka kwa kiti alichokalia.
Kiitii irraa ol ka'e.
Akainuka.
Maal sii godhaa jedhee gaafateen maal sii maal sii tolchaa Akka maal sii tolchuu barbaaddaa?
Akauliza yeye, ungetaka nikufanyie nini? Akauliza yeye, ungetaka nikufanyie Akauliza Esther, ungetaka leo nikufanyie nini?
Maal si gargaaraa? Jedhe Jedhee ishimaa kenneef.
Akainuka kwa ile kiti amekalia.
Favor argatte jechaadha. Favor argatte jechaadha.
Yeye akapata kibali mbele ya Mbele ya mfalme.
Favor argatte hayyuu biratti. Achiin booda hayyicha akkana jedheen.
Esther alipata kibali mbele ya mfalme.
Isiin illee akkana jetteen.
Na yeye Esther akamwambia hivi.
Namni Hamaa jedhamu.
Akamwambia yule anaitwa Hamani.
Namni Hamaani jedhamu. Warra kiyya ajjeesuuf labsii baasee jira.
Hamani ametangaza ya kwamba ataua watu wangu.
Warri keenya du'uudhaaf guyyaa tokkotu hafe.
Amesema kulingana na tangazo lake imebaki siku moja watu wangu wauliwe.
Guyyaan guyyaa tokkochatu hafe.
Ni siku moja tu imebaki ndio wauliwe.
Amma si kadhadha.
Na mimi sasa nakuomba
Labsiin kun haa garagalu jedhi na dubba naa dhagayetten.
geuza matangazo hayo.
Labsiin kun haa garagalu jedhi naa dhagayetten.
Aya, tafadhali sana nakuomba ugeuze matangazo hayo.
Baka. He accepted her.
Na yeye akakubali.
Hayyuun guyyaa fudhateen.
Mfalme akakubali ombi la Esther.
Amma Fudhateeni
Akakubali ombi la Esther.
Jecha sii dhaga'ee.
Akasikia maneno yake.
Warri Ayuudii ajjeefamuu hin qaban jedheen.
Na akageuza ile maneno akasema watu wa kabila la Esther hawafai kuuliwa.
Hin ajjeefaman jedheen nugusillee.
Akasema hawatauliwa.
Namni ajjeefamuu malee.
Akamwambia yule anafaa kuuliwa.
Haamatu ajjeefamuu malee.
Hama yule amepanga mpangilio hiyo mbaya, Haman yule alipanga mpangilio hilo mbaya ndio anafaa kuuliwa.
Jedhee hayyuu murteesse.
Yeye akatoa amri, Mfalme akageuza yale maneno, akatoa amri, akasema yule anafaa kuuliwa ni Hamani mwenyewe.
Hallelujah. Haleluya, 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 haleluya. Mee harka keessan naa galateeffadha. Haleluya. Haleluya, haleluya. Waaqi yaa gidduu seene.
Mungu akaingia kati
Because of Esther prayer,
kwa sababu ya maombi ya Esther.
God already intervened.
Mungu akaingilia kati.
God rescued the Jewish people from death.
Mungu akawaokoa Wayahudi.
Hallelujah. Harka naa galateeffadhaa. Mee harka keessan naa galateeffadhaa.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Because of Esther prayer, because of Esther caution.
Kwa sababu ya maombi ya Esther, Mungu akageuza ile maneno na akawasikia ombi lake.
Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Mee akkana na waliin jedhi mee, akkana jedhi mee, akkana jedhi mee, labsiin lafa kana irra ba'e jedhi mee. Labsiin lafa kana irra ba'e jedhi mee.
Yale matangazo yaliyotangaza kwa ulimwengu wangu
Hin garagalaa jedhaa mee dubbadhaa.
na itageuka.
Hin garagala jedhaa dubbadhaa mee.
Yale matabiri mabaya yatageuka.
Haleluuyaa. Yoo ati kadhatte, yoo ati uwwaan kadhatte, yoo ati kadhatte, yoo ati kadhatte, yoo ati kadhatte.
Wakati wewe mwanamke atakapoomba, wewe ukiomba, wewe uombe na mimi niombe na sisi tuombe, matangazo mabaya yatageuzwa.
Labsiin lafa teenya irratti ba'e hin garagala. Ameen, ameen, ameen. Haleluuyaa. She got favor. Esther, she got favor.
Esther akapata kibali.
Waaqni si eebbisu. Ameen.
Amen.
Haleluuyaa. Ameen, ameen.
Amen. Amen.
Akka Astaa Waaqni isin haa tolchu.
Mungu atufanye kama Esther.
Uwwa akka akka uwwa akka uwwa warra uwwa akka Estaa Waaqni isin haa tolchu.
Mungu atubariki tuwe kama Esther.
Dubartii kadhattu Waaqni isin haa tolchu. Waaqi kadhaa teessan dhagahin.
Mungu asikie maombi yetu.
Waaqi kadhaa teessan dhagahin.
Mungu asikie maombi yetu.
Waaqi kadhaa teessan dhagahin.
Mungu asikie maombi yetu.
Marroo teessanii Waaqi Marsabeetiin irra warana cabsinna.
Kwa sababu yetu Mungu ageuze na avunje vita.
Labsii du'aa cabsinna. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Ameen, ameen, ameen.
Amen.
Haleluuyaa.
Amen.
Waaqi waa si yaamee beektaa. Waaqi waa isin yaamee beektaa. Akkanaan si yaamne. Maama Alkanoo kanaan si yaamne. Maama Gireesa kanaan si yaamne. Haleluuyaa. Obboleetti obboleetti warra uwwaa Waaqi akkanaan isin hin yaamne. Waaqi waan tokko siin hojjata. Ameen.
Amen. Mungu hajatuita bure.
Harka keessan naamee waa galateeffadha. Ameen. Haleluuyaa. Ameen.
Mungu hajatuita bila sababu.
Yes, today you are Esther.
Ako na kusudi ya kuita, ako na sababu.
Esther is no. Today you are Esther. Esther is yours.
Sisi tukue Esther wa leo.
Amen, amen.
Amen.
Do you believe that? Hin dhugeeffattanii Esther adhasi. Esther si, Esther si, Esther si.
Esther wa leo ni mimi na wewe.
Hallelujah.
Amen.
During hardship time, she is a faithful woman.
Wakati wa magumu,
She was a faithful woman.
hata wakati ule wa magumu, yeye alikuwa mwaminifu sana, alikuwa mwanamke mwaminifu.
Amen. Maqaa Waaqaa guddatu.
Amen.
Maqaa Waaqaa guddatu. In the New Testament, I want to see only one or two women. Let us see Mary Magdalene. Mary Magdalene, number 4. Mary Magdalene.
Katika Agano Jipya ningetaka tuangalie Mary Magdalene.
Mary Magdala ta jedhamtu. Mary Magdala ta jedhamtu.
Mary Magdalene.
Ta jinniin torbaa keessaa bahe.
Maria Magdalene yule ambaye Yesu alimtoa jini saba.
Ta sheexanii torbaa keessaa bahe. Ta hafuurri hamaan keessaa bahe.
Yule ambaye ametokwa na ile roho mbaya.
Mee waa si gaafadha. Mee namni Yesoon isin fayyise namaa gam?
Wangapi wameponywa na Yesu?
Mee namni Yesoon fayye namaa gam?
Wangapi wameponywa na Yesu?
Namni Yesoon isin fayyise namaa gam? Harka keessan naa galateeffadha.
Wangapi wameponywa na Yesu?
Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Ameen. Mee an jedhi mee, raise your hand, raise your hand, raise your hand.
Inua mkono wako juu kama umeponywa na Yesu.
Raise your hand. Mee ani fayyeera jedhi mee.
Nimepona.
Mee ani fayyeera jedhi mee.
Nimepona.
Yesoon na fayyiseera jedhi mee.
Yesu ameniponya.
Mee Yesoon na fayyiseera jedhi mee.
Yesu ameniponya.
Haleluuyaa.
Amen.
Galateeffadha harka keessan naa ameen.
Amen.
Amen. Not only Mary Magdalene, already God delivered you from Satan.
Sio tu Maria Magdalene ndio ameokolewa akaponywa, hata wewe umeponywa na ukaokolewa.
Amen, amen. Waaqni sillee fayyiteerta.
Amen. Hata wewe umeponywa.
Eega fayyite Waaqa hojjedhu.
Si umepona?
Eega fayyite hamtuu keessaa bahi.
Kama umepona, umtumikie Mungu.
Hamtuu keessaa bahi.
Achana na maovu.
Hamtuu keessaa bahi.
Achana na maovu.
Oduu keessaa bahi.
Achana na mabaya.
Soba keessaa bahi. Soba keessaa bahi.
Achana na kudanganya.
Hamata keessaa bahi.
Achana na kusengenya.
Haleluuyaa. Ameen, ameen.
Yes.
Ameen, ameen. Agartaayyuu. It is she is the agarte maqaan isii beloved sister, beloved akka mareeta nama dansaa jechuudha.
Yeye Maria Magdalene anaitwa dada mpendwa.
Nama dansaa jechuudha.
Dada anayependeza.
She was a faithful woman.
Alikuwa mwanamke mwaminifu.
She was a faithful woman.
Mwanamke mwaminifu.
She was one of Jesus' most followers.
Yeye ni kati ya wale ambao wanamfuata sana Yesu.
Hallelujah, amen.
Yes.
Yesoo waliin tabu'aatu, Yesoo gula deemaa ta turte jechaadha.
Yeye alikuwa anatembea na Yesu.
Most important, she was the first to witness the resurrection of Jesus.
Yeye ya muhimu zaidi ni kati ya wale ambao waliweza kushuhudia kufufuka kwa Yesu.
Du'aa ka'uu Yesuusii ta labsaa turte jechaadha. Ta labsaa turte Yesoon du'aa ka'eera. Yesoo biraa ta hin hafne, ta Yesoo biraa hin deebine, haga mishoo Yesoo waliin ka deemte.
Hin lakkisu Yesoo jettee isa gula deemte. Yeroo inni fannifamellee, yeroo inni fannoo gubbaa oolellee, yeroo inni awwaalanillee nafa isaa urgoo fuutee isa dibuudhaaf adeemte biraa nafuta jette Maariyaam Magdaliine ta jedhamtu.
Yule ambaye hajawahi acha Yesu akiwa hai alitembea naye.
Mark chapter 16 verse 9.
Akikufa, akaleta vitu ambavyo vinanukia na akaenda kuweka hata kwa mwili wake.
Mark
Yeye ambaye hajamwacha Yesu hata baada ya kifo ni huyo Maria Magdalena.
Mark 16 verse 9.
Tunapoangalia Marko 16:9.
Dubbisi nu maamaa dubbisi. This mee maamaa nu dubbisi daddafi.
Mariko 16:9.
Arakkaa deema dabbasi naa dubbisi in obbaasa. Only daqiiqa maybe daqiiqa 5 calla. Listen, don't go. Do not go, do not sit, have sit. Please, sit only 10 or 5 minutes. I want to use. No, don't worry. Don't go. Mark chapter 16, verse 9. Verse Mama nu dubbisaa jirti eeggadhaa qofa. Don't go. Because this is the word of God. Mark chapter 16, verse 9.
Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 9.
Yes.
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Amen. Afaan Booranaatiin akkana jetti. Yesoon ganama guyyaa qaraa ka torbaanii du'isa keessaa ka'e jennaani qara Maariyaamuu Magdalene ta inni jinnii torbaa keessaa baase itti mul'atee jetti dubbii Waaqaa.
Neno la Mungu linasema hapo, tumesomewa vizuri kwa Kiswahili.
Ta jinnii torbaa keessaa baase.
Yesu Kristo alipofufuka kwanza kabisa alionekana kwa Maria Magdalene ambaye alikuwa amemtoa jini saba.
Kanaafuu namni beektaa yoo gubbaa qajeeltuu 8 gubbaa laaltee jette namni qara fiixee gara awwaala san dhaqee awwaallee ka duwwaa jirullee argee deebi'ee Peetiroo fa'aatti nama dhibii biratti illee namni oduu odeesse Maariyaamuu tana jechuudha.
Sasa yule tukiangalia hata sura ya 8, yule ambaye alienda kutembelea kaburi la Yesu asubuhi ile, na yule ambaye alishuhudia ya kwamba kaburi ni tupu, ni empty, na akaenda kueneza kuhusu kufufuka kwa Yesu kwa kina Peter na wengine, ni Maria Magdalene.
Maariyaamuu tana maaliin isii beekna jechuudha? Witness to witness the first to witness the resurrection of Jesus.
Yeye alikuwa alishuhudia kufufuka kwa Yesu.
Devoted follower of Jesus.
Yeye ni mtu mmoja ambaye alikuwa amejitolea sana kumfuata Yesu.
She is a faithful woman.
Yeye alikuwa mwanamke mwaminifu.
Waan kana isii keessaa argina amanamtuudha, amanamtuudha, ta uf baafteedha, ta uf kenniteedha.
Yeye alikuwa amejitolea akajipeana kwa Mungu, kwa Yesu.
Dubartii uf kennite, ta uf kennite jechaadha, uf kennu.
Alikuwa amejitolea kabisa kwa Yesu.
This committed woman, devoted woman.
Alijitolea mhanga kabisa kwa Yesu.
Until the end point, she followed Jesus.
Na yeye alikuwa anatembea na Yesu.
Haga mishoo Yesuusin biraan deebine.
Amefuata na Yesu. Alifuata Yesu mpaka dakika ile ya mwisho.
Haleluuyaa. Jedh mee harka kee ol qaba, harka kee ol qaba, kana mee harka kee, raise your hand.
Inua mkono wako juu.
Ani haga mishoo jedhime, haga mishoo jedhime duba.
Mpaka mwisho.
Yesoo biraan hafu jedhime.
Sitabaki nyuma.
Haleluuyaa. Jedhime haga mishoo jedhame up to the end point.
Sitaacha Yesu. Mpaka mwisho.
Haga mishoo Yesoo biraa duubatti hin deebi'u jedhime.
Mpaka mwisho. Sitamwacha Yesu. Sitamwacha Yesu nirudi nyuma.
Durumatti deema jedhime.
Nitaelekea, nitaendelea mbele.
Harka keessa dhaa galateeffadhaa Waaqa. Haleluuyaa. Ameen. Haga mishoo.
Sitarudi nyuma.
Devoted woman, devoted woman.
Yeye ni mwanamke ambaye amejitolea sana.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Devoted woman until the end point.
Mwanamke ambaye alijitolea sana.
Until the end point. Yesoo biraan hafina. Yoo barri hammaatellee, yoo barri hammaatellee,
Usibaki nyuma. Hata uharibifu unapokuja usibaki nyuma.
yoo wamaallee hin qabaanne,
Kama utapungukiwa,
jiruun tantee yoo xiqqoo taatellee,
hata pengine mapato yako ikuwe ni kidogo, hata ukose yale unahitaji,
harki kee xiqqaa yoo ta'ellee, yoo waallee hin qabaannellee, yoo wamaan qabaannellee,
hata kama uko maskini, usimwache Yesu.
Yesoo biraan hafin. Yesoo biraan hafu jedhame.
Usimwache Yesu.
Haleluuyaa. Yesoo biraan hafin.
Sema sitamwacha Yesu.
Yesoo biraan hafin.
Yeah.
Yesoo biraan hafin.
Usimwache Yesu, usimwache Yesu.
Maqaan Waaqaa guddatu.
Amen.
Maqaan Waaqaa guddatu.
Amen.
Maqaan Waaqaa guddatu.
Amen.
Haleluuyaa. Ameen, ameen. Maqaan Waaqaa guddatu.
Amen.
The last one. Mary the mother of Jesus. Mary the mother of Jesus.
Mwanamke wa pili tunayeangalia katika Agano Jipya na ni watano
Mary the mother of Jesus. Haadha Mary, haadha Yesoo.
katika wanawake wote wa Biblia ambaye leo tunaangalia ni Maria mama ya Yesu mwenyewe.
Kitaaba qulqulluu kitaaba qulqulluu keessatti maqaan gara nama torbaa ga'a.
Anasema katika neno la Mungu jina Maria, kuna wanawake kama 7 hivi wanaitwa Maria.
Amma Meerii Magdalene ilaalleera.
Sasa hivi tumemaliza tukiangalia kuhusu Mary Magdalene.
Amma immoo Meerii haadha Yesoo laalla. Meerii haadha Yesoo.
Na sasa hivi kati ya mifano ya wanawake wacha Mungu ama mwanamke mcha Mungu, yule tunaangalia ni Maria mama ya Yesu.
Jesus mother. Jesus mother. Still, ammallee she stayed faithfully to the end, to the end with Jesus. Isin illee ammallee akkasuma. Haga dhumatti Yesoo waliin teette isin illee. Haga dhuma.
Yeye pia alikuwa mwaminifu sana na akakaa na Yesu mpaka wakati wa mwisho.
Haga yeroo Yesoon fannifamee fannoo irra oole, yeroo gooftaa Yesoon fannifamee isa biraan deebine.
Hata wakati Yesu alisulubishwa alikuwa hapo.
Isa biraan deebine.
Yesu
Isa biraan deebine.
hajamwacha.
Haleluuyaa, ameen, ameen.
Amen.
Biraa duubatti hin deebine isiin illee Meeriin tunillee.
Yeye hajamwacha Yesu, hajarudi nyuma.
She is honored for her obedience.
Yeye alikuwa anaheshimika kwa sababu ya utiifu wake.
Marroo abboomamuu fi dhugeeffachaa ishiitii fi ishimaa qabdi jechuudha. Ishimaa qabdi.
Yeye aliheshimika kwa sababu ya utiifu wake.
Ammallee she is encouraged his ministry.
Yeye pia alikuwa anatia Yesu moyo katika kazi yake.
Hojii abboo Yesoollee gargaaraa turte, bira dhaabba gargaaraa turte jechaadha.
Na yeye pia alikuwa amesaidia Yesu alipokuwa duniani.
Gargaaraa turte jechaadha.
Alimsaidia.
Isa gargaaraa turte yeroo fakkeenyaaf horosa gaafa horosa Qaanaa Galiilaallee
Kwa mfano tukiangalia harusi ya Kana katika Galilaya, akamwambia Yesu hivi,
akkana jetteen, wama inni isiniin jedhu tolchaa jettee gaafa wama inni isiniin jedhu godhaa jette bakka.
akawaambia wale watu wale walikuwa wanatengeneza ile divai, akawaambia nyinyi mtini na mfanye jinsi atakavyowaagiza.
Yesoo dhagaa jetteen, Yesoo dhagaa waan inni godhu dhagaa
Akawaambia wale watu sikizeni Yesu na mtende kulingana na vile atawaambia.
jettee beeta hojii isaa sappoortite jechaadha.
Hiyo inamaanisha ya kwamba yeye alisaidia Yesu hata katika ministry yake.
Kanaafuu waan dansaa isii keessatti argina jechuudha.
Tunaona mambo mema katika maisha ya Maria mama ya Yesu.
Isiin illee dubartii ishimaa qabdu akka taate,
Yeye ni kati ya wale wanawake ambao wanaheshimika.
dubartii hojii waaqaa sappoortitu akka taate dubbii waaqaa keessatti argina jechuudha.
Ni kati ya wale wanawake ambao wanafanya kazi ya Mungu.
Dubbii waaqaa keessatti argina jechuudha.
Tunaona katika neno la Mungu.
Haleluuyaa, haleluuyaa, ameen.
Amen, amen.
Haleluuyaa, ameen.
Amen.
Amma inni tana the number 5, the mission one. Dubbi ta isii dhuma kitaaba hojii ergattuu keessatti dubartii takka laalata. Arjoomisaan beekamte. Ta arjoomisaan beekamte.
Kuna mwanamke katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambaye amejulikana kwa sababu ya ukarimu wake.
Maaliin beekamti isiin yoo jette arjoomu nama qarqaaruun beekamti. Nama qarqaaruun beekamti.
Ukiuliza yeye amejulikana sifa zake ni kama gani, yeye anajulikana kwa kusaidia watu. Yeye anajulikana kwa ukarimu wake.
Her name is Dorcas. Dorca.
Jina lake ni Dorkasi
Dorca yookiin Tabitha.
ama Tabitha.
Act chapter 9, 36, 42, mama.
Tunapoangalia Matendo ya Mtume 9:36
Read for us. Read for us. Nu dubbisa. Act chapter 9, verse 36.
to 42.
Up to 42, yes.
37. Ikawa siku zile akaugua akafa.
Yeah,
Hata alipokwisha kumwosha akamwekea orofani. 38.
Amen. Until 42.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Yes. Amen.
39. Petro akaondoka akafuatana nao.
Dira Yaafaa keessa itti dhugeeffattee tokko jira.
Alipofika
Taabitaa yookaan
akampeleka
Ameen, ameen. Dhageettanii mi waan jettu dubbii Waaqaa waan jettu? Waan dubbii Waaqaa jettu dhageettanii. Dira Yaafii keessatti niitiin dhugeeffatte takkatu jira. Taabitaa jedhani.
Kuna yule mwanamke ambaye amemwamini Yesu anayejulikana jina kwa Tabita kwa mji wa Yafa,
Yookaan Dorqaas.
ambaye pia anaitwa Dorcas.
Akkas jechuun gugguftoo jechuudha.
Kwa Kiswahili.
Niitiin tuni waan dansaa hedduu tolchite, horii hiyyeeyyii kennite, horii hiyyeeyyii kennite.
Huyo mwanamke ametenda mengi mema.
Horii hiyyeeyyii kennite.
Baadhi ya yale alifanya, aliwasaidia maskini, akawapatia mali, akatoa mali yake, akapatia, akawapatia wale ambao hawajiwezi, masikini.
Horii ofii eenyu kennite? For the poor. For the poor. Look the Bible, not it is not me. The Bible, it says like that.
Pastor anasema sio yeye amesema, ni neno la Mungu ndio limesema.
Anaaniti Baabiliyaan akka jedha, horii ofii eenyu kennite? Horii ofii warra waan qabne, warra hiyyeessaa kennite jedha.
Yeye huyu Tabita alitoa mali yake na akawasaidia wasiojiweza, akawasaidia wale maskini.
Amma horii kenna namaa hin kennina, horii qabnu horii saabdee kenna namaa kennite.
Sisi ambao tuko na mali kweli tunapeana wale maskini?
She known by what? Generosity.
Yeye Tabita anajulikana kwa sababu ya ukarimu wake.
Hallelujah. Waan qabdu horii ofii deebitee namaa kennite, saabdee namaa kennite, of kennite.
Yeye Alijipeana kwa Mungu na akapeana hata mali yake kwa wasiojiweza, akapatia wale wasiojiweza.
Namaa kennite. Gaafa kaan isiin duutee jennaani,
Na siku moja akafa.
isiin duutee jennaani, Taabitaan duutee jennaani, Phexros waa kadhatee, abboo Yesoo kadhatee,
Alipoaga dunia, Tabita alipokufa, wanawake wale wakalia, tuliambiwa tulisomewa, Petro akakuja kuomba,
Waaqi du'arraa isii kaasee, Yesoon du'arraa isii kaase.
na Petro alipoomba Yesu Kristo akafufua Tabita tena.
Haleluuyaa. Ameen, ameen. Waaqi waan kee hin kaasaa. Waaqi waan kee hin kaasaa.
Mungu atafufua mambo yako yaliyokufa.
Waaqi waan kee hin kaasaa. Waaqi waan kee hin kaasaa.
Mungu atafufua mambo yetu
Waaqi waan kee hin kaasaa. Waan du'e Waaqi waan kee hin kaasaa. Waan si jalaa du'e Waaqi hin kaasaa.
yale ambayo yamekufa ndani yetu, Mungu atayafufua.
Waan si jalaa du'e Waaqi hin kaasaa.
Mungu atayafufua.
Haleluuyaa, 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 haleluuyaa.
Yes.
Mee akkana jedhime, wanni kiyya hin ka'a jedhime.
Useme hivi, mambo yangu yatafufuka, mambo yangu yatafufuka, nitafufuka, nitafufuka.
Jedhime, harka ol wanni kiyya jedhame hin ka'aa jedhime. Hin ka'aa jedhime. Haleluuyaa, ameen. Waaqi sii kaasa, ameen.
Mungu atatufufulia mambo yetu.
Waaqi sii kaasa, ameen. Jireenya kee Waaqi hin kaasa, ameen.
Mungu atafufua maisha yetu.
Jireenya kee Waaqi hin kaasa, ameen. Waaqi sii hiika, ameen.
Mungu atafufua maisha yetu.
Mana kee hin hiika, ameen.
Mungu atafungua nyumba yetu, watoto wetu.
Ijoollee kee hin hiika, ameen. Taphatantee Waaqi hin hiika, ameen.
Mungu atatufungua.
Haleluuyaa, ameen.
Amen.
Harka keenya dhoofnee waa galateeffanna. Haleluuyaa, ameen. Ameen, ameen, ameen. Ee abboo, Waaqa si galateeffadha. Marroo qoomii dansaa kanaatiif si galateeffadha. Hafuurri kee waan darbeef si galateeffadha. Dhoggama malee gara keenya waan dhufteef si galateeffadha. Waan guddoo nu barsiifte dubartii Waaqa sodaattu irraa. Waaqa waan guddoo nu barsiifte, waan jajjabduu nu barsiifte. Akkasi callaa kadhannu nu barsiifte. Amanamummaa kadhannu nu barsiifte. Akkasi jaalannu nu barsiifte. Akkasiif jiraannu nu barsiifte. Akkasi sodaannu nu barsiifte. Maqaan kee haa guddatuuti. Hafuurri hamaan ammaa maqaa Yesuutiin haa cabuuti. በኢየሱስ ስም የተሰበረ ይሁን። Hafuurri cabaan haa cabuuti. Warra uwwaa kanneen hafuurri isaan ha'u, jireenya isaanii kaa'u, tajaajila isaanii kaa'u, mana isaanii kaa'u, hafuurri kun haa cabuuti. Hafuurri kun haa abaaramuuti. Hafuurri kun haa dhaamuuti. Ibidda keetiin haa nyaatamuuti. Ibidda keetiin haa guggubatuuti. Hafuura keetiin haa guggubatuuti. Irree keetiin haa guggubatuuti. Haadhotiin tun haa fayyaniiti. Uwwaan kun haa fayyaniiti. Fayyanii gara manaa haa galaniiti. Nagaan haa galaniiti. Eebbaan haa galaniiti. Hafuurri kee isaan haa argatu. Keessi isaanii haa tuqamu. Ba'aan isaan irraa haa ka'u. Dukkanni isaan irraa haa ka'u. Shiidaan isaan irraa haa ka'u. Kana hin gootaa galatoomi. Akkana jennee maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Lubbuu Qulqulluu Waaqa tokkoon ameen. Harka keenya dhoofnee waa galateeffanna.
Amen.
Haleluuyaa, ameen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Nama gamitti eebbifame? Merkan daa Waaqa ililcha. Eebbifama.
Amata na Pastor Henaleni eebisina. Wacha tubarikishe mtumishi wetu wa siku ya leo. Kwa hakika Mungu ametuongelesha. Ni chaguo yako sasa. Ni kivipi amekuongelesha, na ni chaguo yako tena ya kusikia na wacha neno la Mungu ikae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na isibaki bure hivyo. Na wacha tubarikishe wote. Eebbisa Pastor Hen. Waaqi si eebbisinedhaan. Waaqi si eebbisinedhaan ammallee. Lunch iko ready.